Maadhimisho ya awamu ya 13 ya siku ya Mara yameanza hii leo katika kaunti ya Narok. Maadhimisho haya yamevutia washiriki kutoka kaunti jirani na nchi ya Tanzania, huku kauli mbiu ya mwaka huu ni kusonga mbele pamoja, kulinda bonde la Mara na kwa ustawi na ustahimilivu wa hali ya hewa. Tazama.
Maadhimisho ya siku ya Mara yanayoleta pamoja washiriki kutoka maeneo tofauti tayari yameanza katika kaunti ya Narok. Shughuli mbalimbali zinazolenga uhifadhi wa mazingira na ulinzi wa bonde wa Mara zinaendelea. Ufunguzi rasmi ya maadhimisho hayo yakitarajiwa kufanyika Jumapili hii katika hoteli ya Sekenani katika hifadhi ya taifa ya Masai Mara. Naibu gavana wa Narok, Timalinye Koech, alisisitiza kuwa shughuli hizo zinajumuisha maonesho na upandaji miti katika chuo kikuu cha Masai Mara, ambazo lengo lake ni kueleza umuhimu wa mfumo wa ekolojia wa Mara Serengeti.
Today was actually the official launch. Tomorrow we will have other activities including checking on the exhibitions, what is happening in the ground. On Saturday we will be at Masai Mara. There will be a conference.
Afisa mkuu wa mazingira na rasilimali asili katika kaunti ya Narok, Willy Logero, alieleza juhudi za usafi wa maji na upandaji miti katika vituo vikuu vya biashara vinavyozunguka hifadhi kama vile Sekenani na Talek. Alisisitiza umuhimu wa kuhusisha umma katika juhudi za uhifadhi.
We are happy to report that we have started these activities today well with the cleanups in Nkoilale, Ngoswani, Sekenani and Talek. And in the afternoon we do the trip.
Dr. Nano Anen kutoka Tanzania alieleza kuwa uhai wa mfumo wa ekolojia wa Mara Serengeti unategemea sana afya ya mto Mara. Alifichua pia mipango ya kupanua mfumo wa ekolojia wa Serengeti ili kuunganisha na bonde la Ziwa Victoria kwa ajili ya juhudi kubwa za uhifadhi.
Since 2012, we have been trying to conserve Mara River because survival of Serengeti and the Masai Mara depends on Mara River.
Maadhimisho ya siku ya Mara ambayo hufanyika kila mwaka kuanzia Septemba 12 hadi 15 yatafanyika Jumapili, ambapo waziri wa mazingira Aden Duale ataongoza tukio hilo. Maadhimisho haya yanaonyesha ujasiri wa Kenya na Tanzania katika uhifadhi mfumo huu muhimu wa vizazi vijavyo. Diana Nashipai, Runinga ya KU.